Okay, happy Sabbath. Sawa, tunafurahia tena kwa sababu ya Bwana kutupea nafasi tena ya kuja kumwabudu. Asante. Nataka tuendelee na ile lesson ya mioto kama ishara ya utukufu wa Mungu na pia ishara ya counterfeit, ishara ya counterfeit. So fire is the tuliona la Sabbath kwamba moto ni ishara ya utukufu wa Mungu, na tunapozungumzia kuhusu utukufu wa Mungu kuna vile tunamaanisha mung'ao, pia tabia. Pia tunapozungumzia kuhusu mung'ao na tabia, tunaelewa tunazungumzia pia kuhusu Kristo ambaye katika Hebrews chapter 1 verse 3 tunaambiwa he is the brightness of his glory, mung'ao wa utukufu wa Mungu. Pia tunazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu, tulisikia hiyo katika Matendo ya Mitume 2:4 2:3, tukasikia kwamba Roho Mtakatifu akashuka katika mfano wa miali ya moto. Pia tuliweza kusikia amri za Mungu ni zinafananishwa na moto. Tukasoma kuhusiana na pale Sinai, wakati Mungu aliteremka mlima Sinai, aliweza mkononi mwake alikuja na ile inaitwa fiery law. Kwa hivyo sheria ya Mungu inaitwa fiery law. Pia hatukusoma hii na hii ni ya maana sana. Malaika wanafananishwa na moto. Ukisoma kitabu cha Waebrania 1:7, malaika, Biblia inasema hivi kuhusu malaika. Hebrews chapter 1 verse 7, malaika inasema hivi: na habari za malaika asema, afanyia malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Unasikia? Kwa hiyo pia malaika wanafananishwa na miali ya moto. Pia tuliweza kusikia kwamba majaribu ambayo mwalimu wa devotion ametuhimiza sana, majaribu yanaitwa fiery trials, na tukasikia kazi ya haya majaribu ni kutusafisha ili tuweze kusimama mbele ya utukufu wake, especially atakapokuja mara ya pili. Na tukasikia majaribu sio dhambi kujaribiwa. Ni ukweli Mungu hajaribu watu, lakini huwa anaruhusu majaribu yafanye nini? Yawajaribu watu, na majaribu yale ni kama mioto. Pia tuliweza kusikia kwamba pia mioto ni ishara ya true revival, na wakati wa mwisho Mungu anataka kutufufua, kuturevive, na kwa hivyo true revivals in the last days zinafananishwa na moto. Pia tukasikia neno la Mungu ni moto. Tukasikia ukisoma Ezekiel chapter 23 verse 29 anasema neno langu ni kama, sio kama moto. Na pia tukasoma kitabu cha Psalms chapter 12 verse 6 tukasikia neno la Mungu limesafishwa katika moto likasafishwa mara saba. Kwa hivyo ni neno ambalo limesafishwa likasafika likawa sasa limefikia kilele cha kusafika. Kwa hivyo hawezi kulisafisha zaidi. Na pia tukasikia kwamba mioto pia ni ishara ya counterfeit. Shetani, mkumbuke, ni counterfeiter, na kwa hivyo shetani akona, kuna utukufu ambao ni counterfeit. Kwa hivyo shetani ana counterfeit Christ. Na wakati wa mwisho tukasikia shetani ataruhusiwa kuleta moto, kwa kumaanisha kwamba shetani ataruhusiwa kucounterfeit kazi ya Mungu dunia. Atakuja kama Yesu, kutainuka manabii wa uongo na makristo wa uongo, na watakuwa wanafanya miujiza, they will counterfeit. Na kwa hivyo hiyo bado inafananishwa na mioto, na hii mioto ya shetani ama counterfeit tunaisoma sana sana katika kitabu cha Ufunuo 13:13. Maandiko yanasema kwamba atafanya moto kushuka kutoka mbinguni mbele ya watu, watu wakiona. Na pia Ufunuo 16:13 na 14 tukasikia kabla ya Kristo kuja kama mwizi, ambayo tunajua ni kufunga kwa mlango wa rehema, shetani ataweza kukusanya ulimwengu wote chini ya roho tatu za vyura, ambazo moja itatoka katika kinywa cha yule joka, roho ingine itatoka katika kinywa cha yule mnyama, Na wengine toka katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Na akasema kwamba hizo ndizo roho za mashetani zitokazo, zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu kuwakusanya katika ile siku kuu ya Bwana, siku ya Armageddon. Kwa hivyo wakati wa mwisho shetani ataruhusiwa kile ambacho Mungu anafanya, shetani atafanya. Mungu analeta judgment zake, pia shetani ataruhusiwa kuleta nini? Kuleta kama ni calamities. Ndio tukisoma Job, wakati wa Job shetani aliweza kuruhusiwa akaleta nini? Moto kutoka mbinguni na ukateketeza vitu vya Ayubu. Kwa hivyo wakati Biblia inasema kwamba Mungu judgment ni ishara ya moto, ni ishara ya judgment za Mungu zenye mercy. Pia naye shetani wakati wa mwisho ataruhusiwa kufanya nini? Kuleta majaribu, kuleta shida. Na ukisoma kitabu cha Waefeso pia 6 tunaambiwa kwamba tuvae silaha, tuchukue the shield of faith, tuchukue ile inaitwa ngao ya imani, tuweze kufanya nini? Kujikinga na ile inaitwa fiery darts of the devil, fiery darts of the devil. Kwa hivyo devil analeta, akonaweza kuleta ile darts, kwa Kiswahili sijui inaitwaje, lakini fiery darts of the devil, mishale ya mioto ya shetani. Kwa hivyo haya tuliweza ku cover last Sabbath. Leo nataka tu tuende mbele kidogo, tukiingia ndani ya na Biblia katika kitabu cha Exodus chapter 24 verse 15 to 17. Exodus chapter 24 verse 15 to 17, maandiko yanasema hivi. Exodus chapter 24 Biblia inasema hivi: Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunika, likaufunika mlima. Kwa hapa ni pale mlima Sinai, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunikiza siku 6, na siku ya saba akamuita Musa toka kati ya lile wingu. 17 Na kukaonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Kwa hivyo tunaona pale mlima Sinai wakati Mungu aliteremuka akikuja kutangaza amri 10, utukufu wake ulikuwa kama moto uteketezao. Na hii pia imerudiwa katika hiyo kitabu cha Deuteronomy chapter 33, Deuteronomy chapter 33, Kumbukumbu la Torati 33 verse 2 na 3, ambayo anasema hivi Deuteronomy chapter 33 verse 2, akasema Bwana alitoka Sinai akaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribathi Kadeshi upande wa mkono wake wa kuume, palikuwa na sheria ya motomoto kwao. Kwa hivyo unasikia sheria ya motomoto, fire law. Hakika verse 3, awapenda hao makabila ya watu watakatifu wake walimo mikononi mwako. Kwa hivyo kuna kitu basi ya Kiswahili Hebu soma verse Kiingereza aliye na King James verse 2.
Yeah, love the people. Oh, verse 2. Verse 2 and 3.
2 na 3.
And he said, the Lord came from Sinai and rose up from Seir unto them.
Aha.
He shined forth from Mount Paran, and he came with 10,000 of saints,
Aha. Sijui kama ya Kikuyu, ya Kiswahili sioni kama imeweka hiyo. He came down with 10.
thousands of saints.
Hao ni wa malaika. Kwa pale mlima Sinai Mungu aliteremka na malaika. Hiyo ndio nilikuwa nataka ya Kiingereza iseme, sababu ya Kiswahili haijaweka ile. Kwa hiyo pia malaika wanafananishwa na moto. Mkumbuke pale mlima Sinai kulikuwa na utukufu wa Baba, kulikuwa na utukufu wa Mwana, kulikuwa na utukufu wa malaika, kulikuwa na utukufu wa sheria. Tumesikia sheria ni ya moto moto. Sasa unafikiri utukufu ile ilikuwa kiasi gani? Ilikuwa ya kuchezea? Hebu sikia, hata Musa alitetemeka. Hebrews chapter 12, Waibrania 12 mstari wa 21 anasemaje?
12:21.
Hebrews chapter 12.
Nasema, na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Na kama Musa alishikwa na hofu na kutetemeka, Waisraeli nao walikuwa wapi? Waisraeli walikuwa na hofu kubwa sana. Sasa hiyo ilikuwa ni a symbol ya the second coming of Jesus. Kile kilifanyika pale mlima Sinai ilikuwa ni mfano wa vile atakuja mara ngapi? Mara ya pili. Mara ya pili. Hii tulisoma kitabu cha Psalms chapter 50 verse 3 na 4 ambayo inasema hivi, Psalms chapter 50, soma ya
Nasema, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza,
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza,
moto utakula mbele zake,
moto utakula mbele zake.
na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote.
Ya tufani ita Kiingereza inasemaje?
Kiingereza inasema, our God shall come and shall not keep silence.
Ya ya
A fire shall devour before him,
kwa hivyo a fire shall devour before him.
and it shall be very tempestuous
Tempestuous. Aha.
about him.
Aha. Kwa hivyo hii moto ambayo inamzunguka ni utukufu wake, utukufu wa malaika. Tumesikia malaika atakuja na malaika. Tunasema kwamba Yesu akija mara pili atakuja na malaika, atakuja na utukufu wake, utukufu wa malaika, utukufu wa Mungu, utukufu wake, utukufu wa malaika. Hebu tusome kitabu cha Luka chapter 9 verse 26. Kwa hivyo hata wakati wa Musa, hata pale Sinai, Mungu alikuwa anatafuta kufundisha the second coming of Jesus.
Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu,
Aha. Kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu,
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo.
atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika na wa Baba
Atakuja na utukufu wake na wa Baba na malaika.
wa malaika.
Unaona, imefika hapo. Kwa hivyo kile kilifanyika pale Mount Sinai, Mungu alikuwa tu hakuwa tu anawapea sheria, bali alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu the second coming of Jesus. So Biblia sana sana kilele cha mafundisho yote sio tu ile ilikuwa inafanyika wakati ule, sio tu current event kama sasa ile ya Sinai, haikuwa tu inalenga kuja kwa Yesu mara ya kwanza, pia ilikuwa inalenga kuja kwa Kristo mara ya pili.
Ya, sasa unapata shida ya sisi wengi wa Kristo ni kwamba tunachukua ila tunaona hii ya Musa peke yake Mount Sinai, hatuoni first advent na pia hatuoni second advent, lakini we should see, tuone kila kitu kulingana katika upana wake. Tusome pia kitabu cha Second Thessalonians chapter 1 verse 7 and 8. Second Thessalonians chapter 1 verse 7 and 8.
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja
Aha.
na sisi wakati wa kufunuliwa kwa Bwana Yesu
Ya. Wakati wa kufunuliwa kwa Bwana Yesu
kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu.
kutoka mbinguni katika mwali wa moto. Ya. Kwa hivyo sasa kile kilifanyika Mount Sinai kinalenga the second coming of Jesus. Soma Ibrania sasa hiyo 12 verse 26, na kuna mtu ametusomea hiyo lakini tutaisoma tena. Hebrews chapter 12 verse 26.
Nasema ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule,
lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
ameahidi akisema, mara moja tena, aha, atatetemesha sio nchi tu bali na mbingu pia. Aha, endelea.
Aya, 27. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Aha. Ya. Ya. Kwa hivyo kutakuwa na shaking. Tumesoma kuhusu shaking wakati wa lesson. Sasa hapa inasema kuhusu the shaking of the things of the earth, shaking of the things of the heaven, of heavens. Everything will be shaken when Jesus comes the second time. Alafu
28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
kwa hivyo tunahimizwa tupokee ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa.
na muwe na neema
Ehe.
ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Ya, kwa hivyo tunaambiwa, na hii ndio sana sana watu tunahitaji kufundisha watu kule nje waweze kupokea sasa ufalme usiotetemeshwa. Ufalme wa dunia sasa hii unatetemeshwa. Si tunaona serikali za dunia zinatetemeshwa. Kwa nini kuna vita? Vita si ni the shaking of the other governments. Saa hizi kila watu wanalia uchumi umeharibika. So kuharibika kwa uchumi ni the shaking of the economic war. Si tunaona kuna shida ya environment. Kwa hivyo hiyo ni kutetemeshwa kwa environment wa world. Pia tunaona kuna kutetemeshwa kwa misingi kama ya ile ya ndoa. So yani relations zinakuwa shaken. Pia tunaona kutetemeshwa kwa mambo ya afya. Saa hii ulimwengu si umetetemeshwa katika na magonjwa. Si hata juzi tunakumbuka corona ilitetemesha one virus ikatetemesha the whole world. Saa hii Amerika inapotafuta kujitoa kwa WHO na kutoa ile wanaita USAID, si hata Kenya tunatetemeka. Tutafanyaje? Na hata madawa za ARV zinapeanwa na Marekani. Unaona sasa ulimwengu, angalia mambo ya shisha Kenya inatetemesha. Kwa hivyo vitu vinakuwa shaken, na sasa hivi ni wakati wa kutafuta ufalme ambao hautetemeshwi, na ufalme ambao hautetemeshwi ni ufalme wa neema, the kingdom of grace, ambao kilele chake ni the kingdom of glory. Kwa hivyo saa hii ndio wakati wa kupokea neema ya Mungu ili tuweze kujengwa katika amri za Mungu, msingi wa Mungu, Tujengwe katika msingi ambao hautatetemeshwa. Otherwise kile kitafanyika wakati wa shaking, Mungu ataruhusu shaking kuje ili kile ambacho ni kinaweza tetemeshwa kitetemeshwa na kifanye nini? Kiweze kuondolewa. Malizia hiyo Hebrews 12. For God is 29 mahali ukiwa umefika.
12. 29 inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Yeah. So, nataka tusome PP page 339.2, PP 339.2 ambayo inasemaje? Patriarchs and Prophets page 339.2, alafu tusonge mbele kidogo tumalizie. Tuendi sana leo. PP 339.2.
When the divine presence was manifested upon Sinai,
Wakati uwepo wa Mungu ulidhihirishwa pale mlima Sinai,
the glory of the Lord was like devouring fire in the sight of all Israel.
ati utukufu wa Mungu ulikuwa kama moto ulao mbele ya Waisraeli. Aha. Alafu
But when Christ shall come in glory with his holy angels,
wakati Kristo atakuja na utukufu wake,
the whole earth shall be ablaze with the terrible light of his presence.
ati ulimwengu wote. Hebu rudia tena, mtoto amedisrupt kidogo.
But when Christ shall come in glory
Nirudia. Wakati Kristo atakuja katika utukufu
with his holy angels,
na malaika wake watakatifu,
the whole earth shall be ablaze
ati dunia yote sasa itakuwa kama moto, itakuwa imewaka
with the terrible light of his presence.
na nuru ya ajabu ya uwepo wake.
Our God shall come and shall not keep silent.
Mungu wetu atakuja na hata nyamaza,
A fire shall devour before him,
ati moto utawaka mbele zake,
and shall be very tempestuous
na itakuwa moto ambayo ni ya
round about him.
imemzunguka.
He shall call to the heavens from above
Ati ataitana kutoka mbingu juu na hapa chini
and to the earth, that he may judge his people.
ili ahukumu watu wake. Endelea.
A fiery stream shall issue and come forth from before him,
Moto, mto wa moto
shall issue and come forth from before him,
itatoka na itoke mbele yake. Unasikia moto, mto wa moto utatoka na utoke mbele zake.
which shall cause the elements to melt
Ati hiyo mto wa moto itafanya vitu vya asili zifanye nini? Ziyeyuke
with fervent heat.
na moto ambayo ni kali.
The earth also, and the works that are therein,
Dunia pia na vitu vilivyo ndani yake
shall be burned up.
vitateketezwa.
The Lord Jesus shall be revealed from heaven
Ati Bwana Yesu atafunuliwa kutoka mbinguni
with his mighty angels in flaming fire, taking vengeance
na malaika wake na moto ulao wakichukua ghadhabu, kisasi
on them that know not God and that obey not the gospel.
kwa wale ambao hamjui Mungu na watii Injili. Sasa unaona ile moto. Kwa hivyo ni vizuri watu wa divide, rightly dividing kuhusu the fires. Ni ukweli kuna wakati shetani analeta moto. Kwa mfano katika Great Controversy page 589 590 tunasema kwamba shetani akiruhusiwa na wakati wa mwisho ataruhusiwa, ataleta conflagration. Conflagration ni moto kama ingine ya misitu. Lakini sasa hii moto kwa kweli mnaona ni shetani ataleta hii. Hii moto tunasikia inatokana na mto wa moto ambao unapita mbele ya Yesu akija mara pili. Huo mto wa moto ndio itafanya elements zifanye nini? Ziyeyuke. Unaona sasa? Kwa hivyo hiyo sio shetani ataleta. Ni vizuri watu watafute ku rightly divide the word of truth. Kama ni swala hili la mioto, tutafute kulielewa vizuri. Sio mioto yote inaletwa na shetani, lakini kuna mioto mingine inaletwa na shetani.
na maajenti wake, lakini hii moto ambayo itakuja kuteketeza dunia hii, Yesu akija mara pili, hiyo mioto haitakuwa inatokana na shetani. Hiyo mioto ni Yesu mwenyewe, moto, mto wa moto utakaotoka mbele yake ndio utaweza kufanya nini? Kuwasha hizi zile elements ziweze kuugua. Sasa ile utukufu wa Mungu, na sasa tunaendelea mbele sasa kidogo. Inaelezewa ni kama utukufu ambao Mungu anataka kupea kanisa lake wakati wa mwisho. Mungu anataka kupea kanisa lake wakati wa mwisho. So Mungu anataka kupea kanisa lake utukufu wake. Tumesikia Ufunuo 18, malaika anashuka kutoka mbinguni na dunia yote inaangazwa na utukufu huu ni mng'ao wa Mungu na pia tabia Mungu ambayo sasa inadhihirishwa kupitia kwa kanisa lake ama the final movement. Kwa hivyo kanisa la Mungu la kipindi cha mwisho, kanisa la Mungu la kipindi cha mwisho litakuwa na utukufu wa Mungu. Kanisa la Mungu la kipindi cha mwisho litakuwa na utukufu wa Mungu. Na nataka tuangalie hiyo katika kitabu cha Isaya 4, Isaya chapter 4 verse 1 to 6. Tutaona utukufu wa Mungu wakati wa mwisho ambao tumesoma katika Ufunuo 18 uking'aa katika kanisa la Mungu, kupitia kwa kanisa la Mungu. Tusome Isaya chapter 4, Isaya chapter 4
Verse 1.
mpaka 6. Soma haraka.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema,
Siku hiyo, aha,
tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
ya ya. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya mwisho ambayo wanawake saba watamshika mtu mmoja. Mnajua hiyo inamaanishaje? Mimi naamini inamaanisha wakati wa mwisho dini zote au makanisa yote yatakuja kumshika mtu mume mmoja, kumaanisha kwamba watakuwa chini ya kiongozi mmoja. Na hivyo ndivyo makanisa ya sasa yamefanya, wameshikana wote wakiwa chini ya mtu mmoja ambaye ni upapa. Lakini wanasemaje? Kwa hivyo hiyo ni Ufunuo 17, hiyo ni fulfillment of Revelation chapter 7 17 about all women, all churches, all apostles churches, all apostles religions zimeshikana chini ya mtawala mmoja, yani wamechagua mwingine awe kichwa chao badala ya Kristo awe kichwa chao. Na hii ndio imefanyika makanisa yote sasa. Mwaka wa 2017 wakasema the protest is over, na 2021 dini moja duniani ikaweza sasa kuwekewa cement. Kwa hivyo wanawake saba wakamshika mtu mmoja. Kwa hivyo hiyo haimaanishi literal women ati wanaume waanze kuwa wanawake kila mtu saba saba. Hiyo inatumika na wale ambao wanapenda wanawake sana, wanatumia wanasema si hata ilitabiriwa kwamba kila mwanamume awe wanawake saba, sababu ni wengi sana lakini haimaanishi vile. So endelea verse 2 usikie.
Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu,
Ya hiyo ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu wakati wa mwisho litakuwa na utukufu wa Mungu.
na matunda ya nchi yatakuwa mema sana
Ya, kwa hivyo kanisa la Mungu la wakati wa mwisho likijazwa na utukufu wa Mungu, matunda yake yatakuwa ni mazuri sana. Aha, endelea.
na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka.
Ya. Aha.
Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu.
Tena tuku. Aha. Ya. Sasa si unaona hao ni wale watakatifu ambao majina yao yatakuwa written in the book of life, na hao tunasoma katika Ufunuo 14 12 na pia Ufunuo 12:17, ambao watakuwa the remnant, ambao watasimama after the shaking, na majina ya remain in the book of life, majina yao yaandikwa in the book of the living. Endelea. Na watakuwa watakatifu.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu kwa hao binti za Sayuni,
Unaona sasa ni after the blotting out of sin, Sins. The blotting, kazi ya blotting out of sin inafanyika lini? Matendo ya Mitume 3:17, the work of blotting out of sins. Apostle Peter akaambia aje watu siku ya Pentecoste? Apostle Peter akasema kwamba tubuni basi, mukabatizwe na kila mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naye Bwana atamtuma, yani kutakuwa na nyakati za kurudishwa wakati Bwana atafanya nini? The blotting out of your sin. Hebu isome tu, kwa hivyo mwingine asome. Kwa hivyo point ni ya kwamba
Acts 3,
chapter 19 verse 19.
3 verse 19 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kuja nyakati za kuburudishwa
Yeah. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hivyo dhambi zenu zinafutwa, alafu zinakuja nyakati za kuburudishwa
kwa kuwako kwa Bwana,
kuwapo kwa Bwana
apate kumtuma Kristo Yesu
apate kumtuma Kristo Yesu.
aliyewekwa tangu zamani.
Kwa hivyo the time that your sins may be blotted out. So Isaiah chapter 4 anaelezea vile dhambi za watu wa Mungu zitakuwa blotted out, ndio sasa wapokee the refreshment from the presence of the Lord about the latter rain of the third angels may, yani the latter rain. Turudi kwa Isaya.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
Yes. Yeah. Unasikia ni judgment. Kwa hivyo tunaoshwa kwa njia nyingi sana. Mungu anatuosha kwa njia ya neno, anatuosha pia kwa fire trials. Kwa hivyo Mungu anatumia njia nyingi sana kutusafisha. No wonder wakati wa mwisho Daudi akasema kutakuwa na fire trial. These trials ni za kutusafisha, wale ambao ni wa Mungu watasafishwa. Kwa hivyo tusione kama ni kitu ya ajabu. Apostle Peter akasema kwamba msione kama ni kitu ya ajabu kwa sababu ya majaribu ambayo atafanya nini? Majaribu yanakuja kuondoa uchafu. Dhahabu inabaki, dhahabu zako zitabaki. Ni vizuri sana tuwe na the correct attitude wakati tunapojaribiwa. Kama hatuna hiyo, tukiona majaribu kama ikiwa hatuelewi kwa nini kuna majaribu, Mungu anaruhusu majaribu, tutaachana imani. Lakini kama tunaelewa kwamba majaribu ni ya kutusafisha, basi tutasema ile ibo inasema, kuna ibo tunaiba hivi, unioshe kwa maji na kwa moto. Si hiyo ibo tunaisoma tunaiba hapa. Inakuwa na ba? Kuna mahali anasema hebu hiyo verse, hiyo sasa inasemaje? Unisafishe kabisa. Kwa hivyo kwa damu ama kwa moto unisafishe kabisa. Kwa hivyo ni kupitia, rudia hiyo verse Isaya.
Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake, kwa roho ya hukumu, kwa roho ya kuteketeza.
Eha. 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 Kwa roho ya kuteketeza. Kiingereza hiyo roho ya kuteketeza.
By the spirit of judgment and by the spirit of burning.
Aha. By the spirit of burning. Kwa hivyo fiery trials. Fiery trials ni za kutusafisha. Kwa hivyo tusione kama ni ajabu sana tukipata fiery trials, tujue kwamba ni njia Mungu anafanya nini? Anatutakasa, na tukasikia anatutakasa ili tuweze kusimama mbele ya utukufu wake atakapokuja mara ya pili. Utukufu ule haitakuwa mchezo. Utukufu ule hautakuwa mchezo. Tukisoma kuhusu Revelation chapter 6:14 tunasikia kwamba wakati mbingu zitaondoka kama ukurasa, mbinguni duniani watu watafanya nini? Mafalme watafanya nini? Watakimbia, majemedari, matajiri, kila mtu mgwana, wakajificha katika miiba, wakiambia miiba na milima ifanye nini? Iwafiche. Kwa hivyo hii this are for our good. Mungu anaruhusu majaribu haya yatusafishe ili tuweze kusimama mbele ya utukufu wake. Na hiyo tulisoma katika 1 Peter chapter 1 verse 7 na 8 na pia 1 Peter chapter 4 verse 12 na 13 ili tuweze kusimama mbele ya utukufu wake. Tuendelee na Isaya.
Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake, Bwana ataumba wingu na moshi, Wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku.
Aha. Aha. Unasikia mioto ile inaenda kurudiwa, bado inarudiwa. Kiingereza kinasemaje?
And the Lord will create upon every dwelling place of Mount Zion and upon her assemblies a cloud and smoke by day,
Ehe. A cloud. Kwa hivyo every assembly of the God's people kutakuwa ni kitu gani Mungu ataweka pale? A cloud of, rudia, A cloud of fire by day.
By day.
And the shining of a flaming fire by night.
Unasikia utukufu wa Mungu ambao ulikuwa na Waisraeli kule jangwani. Mchana kulikuwa na wingu la moto, ni siku ama mchana kulikuwa na wingu wa moto. Hiyo ilikuwepo kule Sinai, kule jangwani. Inakuja kujirudia wakati wa mwisho. Utukufu wa Mungu utakuwa unaendeshana na watu wa Mungu ambao inafananishwa na moto. Endelea.
Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara.
Aha. Stara, hiyo jina stara ni defense. Si ndio inasemaje?
For upon all the glory
Upon all the glory shall be.
shall be defense.
So all the kazi ingine ya utukufu wa Mungu ni nini? Defense. Defense. Kwa hivyo kuna defense, kutakuwa na defense. Every congregation of God's people wakati wa mwisho kutakuwa na defense ya utukufu wa Mungu. Imefika hapo, imemalizika.
Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hari, na kuwa mahali pa kukimbilia na kujificha wakati wa tufani na mvua.
Aha. Aha. Hebu soma Ingilisi.
And there shall be a tabernacle
There should be a tabernacle
for a shadow in the daytime
for a shadow in the daytime.
from the heat,
Kwa hivyo tunasoma katika Revelation chapter 16 verse 8, jua litachoma wa haipo. Pigo la nne ni kwamba jua litaruhusiwa litapiga watu na jua, lakini kwa watu wa Mungu tumesikia kutakuwa na nini? Rudia.
and there shall be a tabernacle for a shadow in the daytime from the heat,
Kwa hivyo kutakuwa na a tabernacle for a shadow in the daytime for a heat. Kwa hivyo watu wa Mungu hawatachomeka wakati jua linauguza. Wale ambao watakuwa na alama mnyama, watakatifu wa Mungu watakuwa, Mungu ataweka utukufu wake kama shadow wakati wa mchana. Aha.
and for a place of refuge, and for a covert from storm and from rain.
Ya, kwa hivyo Mungu atakuwa defense. Hii utukufu ni ya maana sana. Tusikatae hii ndio itakuwa tena our defense. Our defense. Endelea. Imeisha. Sasa enda kitabu cha Zakaria chapter 12 ambayo inaelezea tu, ilikuwa na application wakati wa Yeremia na itakuwa na application wakati wa mwisho. Tunaenda tukimalizia Zakaria chapter 12 1 to 8 inaelezea, ilikuwa na application wakati wa Zakaria na pia itakuwa na application wakati wetu wa mwisho. Endelea, inaendeleaje?
Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli.
Ehe.
Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandaye mbingu, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake.
Haya ndio asemaye Bwana ya Yes. Zakaria chapter 12, chapter sio 12, sorry, chapter 2. Zakaria chapter 2 verse 1. Sorry. Zakaria chapter 2 verse 1 to 8. Ilikuwa na application wakati wa Zakaria, lakini pia iko na application wakati wa mwisho sana sana. Maana tumesikia all books meet and end in the book of Revelation.
Kisha nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake.
Aha. Ya.
Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu,
Ninakwenda kupima Yerusalemu
nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo.
nione upana wake ulivyo na urefu. Sasa hiyo inatukumbusha nini sisi ambao ni walimu wa Present Truth? Ni kitu gani kimeandikwa katika Revelation chapter 11 verse 1? Inasemaje Revelation chapter 11, brother, verse 1
Verse 1.
Na 2?
Revelation chapter 11 verse 1.
Nasema, na behewa
Verse 1.
verse 1. Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
ya inuka ukaribia hekalu la Mungu
na madhabahu na hao wasujudio humo.
ya.
Na behewa.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba Zakaria chapter 2 verse, hiyo ilikuwa verse gani? Verse 2 inatimilika katika wakati wa mwisho, wakati wa investigative judgment ambao tumesoma katika Revelation chapter 11 verse 1. Kwa hivyo Zakaria chapter 2 kuna vile inafulfill wakati wa mwisho. Sasa endelea na kusoma kuhusu Zakaria baada ya hii judgment
Na tazama, yule malaika alisema nami, akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye.
ya ya
Naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakataliwa na watu,
utakataliwa ama utakaliwa ya
utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake.
ehe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kutakuwa na wengi ambao watakuja kupita investigative judgment. Kuna watu Mungu akona anaweza kuokoa. Unajua saa ingine tunaona Mungu kama watakuwa watu wachache. Ni ukweli, kuna watu wengi hata hapa kwa movement watakuja kujoin the movement wakati wa mwisho, na watakuja kupita the judgment, lakini wale ambao watacomply na all condition. Endelea.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote,
Sasa hii ndio nataka tushike, sababu ndio inaendesha na hii lesson ya kwamba Mungu atakuwa ukuta wa moto
kuuzunguka pande zote.
kuzunguka Yerusalemu, congregation ya watu wa Mungu pande zo. Zakaria chapter 2 verse hiyo ni verse 5.
Nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Ya. Kwa hivyo huo moto utakuwa utukufu ndani yake.
Haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini.
Hebu rudia na Kiingereza sasa.
For I, saith the Lord, will be unto her a wall of fire round about,
Kwa hiyo protection ya watu wa Mungu, narudia tena, itakuwa ni utukufu wa Mungu, a wall of fire round Jerusalem. Kwa hivyo hii utukufu tuikubali sasa hivi, tabia hii, mng'ao huu ambao tunapewa na Yesu, ambao inazidi ikionekana tunaposhika amri za Mungu na kukubali kushinda tunapojaribiwa na tunaweza tunavumilia, tunapojaribiwa, tunapokuwa, kuna maana inasema kwamba tunapokubali kukunywa kile kikombe na kukimaliza, tunapokea utukufu wa Mungu, kile kikombe cha majaribu. Hii utukufu ndio itasaidia, ndio itakuwa our protection. Endelea.
and will be the glory in the midst of her.
Kwa hivyo this glory, this fire will be the glory in the midst of Jerusalem. Endelea.
Chapter 6,
Hiyo umefika verse 6.
verse 6. Haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini,
Yeah. Nchi ya kaskazini wapi sasa? Si ni Babylon. Wakati huu si ni Babylon. Revelation 18 verse 4. Tokeni kwake enyi watu wa. Mnaona pia imeandikwa katika Zakaria. Endelea.
asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana.
Yeah. Yeah. Aha.
Haya, e Sayuni, jiponye, wewe ukaaye pamoja na binti Babeli.
Yeah. Jiponye. Unasikia? Kwa hivyo kuna ujibu wa kutenganisha watu wa Mungu na Babeli, ujibu wa kuita watu wa Mungu watoke Babylon ili wakuja kuwa partakers of the glory of God. Of God. Aha.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale walio Wateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Yeah. Yeah. Yeye awaguzaye ninyi aguza boni la jicho la. Sasa inaonyesha vile Mungu ako karibu na sisi, au Mungu vile Mungu ako karibu sana na sisi. Ati ni kama yule ambaye anamuguza ni kama anatuguza, anaguza boni la jicho lake. Umefika hapo eh? Kwa utukufu huu na hii nuru ndio sasa itakuwa mbinguni. Tunasoma in the new earth hakutakuwa na jua na mwezi. Hebu soma kitabu cha Isaya chapter 6 verse 19 tunapomaliza. Utukufu huu, Isaya chapter 6 verse 19.
Jua halitakuwa nuru yako tena,
Huko sasa ni the new earth, heavens, in the new earth and the new heaven. Jua na mwezi halitakuwa nuru yake ha?
jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako, na Mungu wako atakuwa utukufu wako.
Ehe. Yeah. Yeah, soma Kiingereza.
The sun shall be no more thy light by day,
The sun shall be no more light by the direct by the day.
neither for brightness shall the moon give light unto thee, but the Lord shall be unto thee an everlasting light,
The Lord shall be unto thee an everlasting light,
and thy God thy glory.
and the God thy glory. Kwa hivyo utukufu huu hata katika the new heavens and the new earth, Mungu utukufu huo ndio utakuwa the everlasting light, the everlasting light. Tumalize pale, tuombe bila mwisho. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya utukufu wako ambao Kristo ndiye mng'ao wa utukufu ule. Utukufu huu pia unabebwa na sheria zako. Utukufu unabebwa na malaika wako watakatifu, na pia Roho wako anakuja kwetu kwa mfano wa utukufu. Pia tukashikia neno lako pia ni utukufu, ni kama moto. Asante kwa sababu ya wakati wa mwisho unataka kutushirikisha utukufu huu wako, na tutakuja kung'aa utukufu wako, na pia tutakuwa na tabia yako. Na tumeshukuru kwamba tumesikia kwamba utukufu huu ndio utakuwa sitara yetu ama our defense, na hatutaogopa wakati ulimwengu wetu mazingira inaharibika, wakati jua linapouguza watu. Umetuhakikisha kwamba utukufu huu ndio utatulinda. Pia hatutaogopa maadui, maana umetuambia kwamba utakuwa kama moto, utatuzunguka na moto ambao ni utukufu wako. Kwa Baba, tunaomba wakati huu uweze kututakasa dhambi zetu kupitia kwa damu ya Yesu, kupitia kwa neno lako, kupitia kwa Roho wako, kupitia kwa hata majaribu ambayo ungeona ni vyema yatupate. Tunaomba kwa imani usitutie majaribuni, bali ikiwa utatuita tujaribiwe, tusaidie tukumbuke ya kwamba si ajabu majaribu haya, bali ni njia yako ambayo unatafuta kututakasa ili tuweze kusimama mbele ya utukufu wako Kristo anapokuja mara ya pili, na utukufu wako, utukufu wake, utukufu wa malaika mara ya pili. Tusaidie, uwe nasi na utukumbuke wote. Na katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amina.